Waziri wa mambo ya nje wa Israel amethibitisha jeshi la taifa hilo limemuua kiongozi mkuu wa Hamas Yahya Sinwar katika mashambulizi yaliyofanyika huko Gaza. Sinwar anakumbukwa kama mkandarasi wa shambulizi la Oktoba 7 mwaka jana lililotokea nchini Israel, ambapo watu wapatao 1200 waliweza kupoteza maisha. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, amesema Sinwar aliyekuwa kwenye orodha ya watu wanaotafutwa zaidi na taifa hilo tangu kuanza kwa vita vya Israel na Hamas mwaka mmoja uliopita amefariki dunia. Katz ameongeza kwa kusema mauaji ya Sinwar yanatuma ujumbe kwa watu katika ukanda wa Gaza na kutaja mauaji hayo kuwa mafanikio ya kijeshi ya taifa hilo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari ndani ya Israel vimeripoti kuwa Sinwar ameuawa mjini Rafah katika mashambulizi ya kombora, huku picha zilizochapishwa na vyombo hivyo vikionyesha mwanaume aliyevalia fulana ya kuzuia risasi akiwa amelala chini na jeraha kichwani. Kwa upande wake, ofisi ya mashtaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo mwezi Mei iliomba hati ya kukamatwa kwa Sinwar kutokana na tuhuma za kuratibu shambulizi la Oktoba 7 imesema inafahamu ripoti za kifo chake. Hata hivyo, kwa mujibu wa chombo cha habari cha AP News kimesema mahakama hiyo itaondoa maombi ya hati ya kukamatwa kwake ikiwa kifo chake kitathibitishwa. Kutokana na kusambaa kwa taarifa za kifo cha Sinwar, wanasiasa na viongozi mbalimbali mashuhuri wameweza kutoa neno kutokana na kifo chake. Mark Rutte, ambaye ni katibu mkuu wa Umoja wa Kujihami wa NATO, amesema hatamkumbuka hata kidogo Sinwar endapo kifo chake kitathibitishwa. Matamshi aina hiyo yameweza kutolewa na viongozi wengine wakubwa duniani kama vile Joe Biden wakati akiwasili nchini Ujerumani usiku wa kuamkia leo na kusema kifo cha kiongozi huyo wa Hamas kitatoa mwanya kuachiliwa kwa mateka na usitishwaji wa vita katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na jeshi la Israel imesema mauaji ya Sinwar hayakupangwa bali yalikuwa ni mashambulizi kama mashambulizi mengine katika ukanda huo ambao tayari umedhulumu maisha takriban watu 42,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Jeshi la Israel limesema Sinwar alijikuta katikati mwa mashambulizi ya vikosi hivyo akiwa na maafisa wengine wa Hamas na kwenda katika jengo kujificha kabla ya vikosi vya taifa hilo kulishambulia jengo hilo kwa makombora. Kifo cha Sinwar kimetumiwa na wanasiasa wengi katika nchi za Magharibi kama tumaini jipya la kusitisha mapigano huko Gaza, ingawa Hamas mpaka sasa hawajasema lolote kuhusiana na kifo hicho. Kiongozi huyo alichaguliwa baada ya kuuawa kwa Ismail Haniyeh mnamo mwezi wa 7 huko Tehran nchini Iran. Alichukua madaraka ya kuongoza Hamas ambayo inatawala ukanda wa Gaza tangu mwaka 2007. Baada ya kushika madaraka, Sinwar alikuza ushirikiano na taifa la Iran na washirika wengine katika ukanda huo ikiwemo Hezbollah. Ushirika huo ulipelekea uvamizi mwingine wa vikosi vya Israel nchini Lebanon tokea ilivyofanya hivyo kwa mara ya kwanza mwaka 1978 kisha mwaka 1982 kabla ya kuondoa majeshi yake ilipofika mwaka 2000. Hata hivyo, chini ya Sinwar, Israel ilishuhudia taifa la Iran likifanya mashambulizi ya moja kwa moja kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hizo mbili. Kiongozi huyo wa Hamas, ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuachiliwa kwa maelfu ya wafungwa wa Kipalestina waliopo katika magereza ya Israel kama ambavyo yeye aliweza kuachiliwa muongo mmoja uliopita. Maswali yamekuwa mengi. Hamas watafanya nini? Je, watamchagua kiongozi mwingine au watakubali kukaa chini na kufanya mazungumzo ya kusitisha vita?